Kuna watu wanachangishwa mwenge hapa kwa kata. Sio kila kata mbuzi, hebu naomba hicho karatasi. Kila kata 500,000 na mbuzi wawili. Eti mchango Muheza hapa, eti mchango wa Mheshimiwa Naibu, mwenge utaingia Muheza mwezi wa 4 mwaka huu. Watendaji wameagizwa kila kata wachangie au walete 500,000 na mbuzi wawili kila kata. Mwenge ni nini? Mwenge ni moto, kibatari. Ukitaka kujua mnaongozwa na machizi nyie, mnachangishwa pesa kutembeza moto barabarani. Mwenge ni kibatari. Kuna vijana wanataka kuiba Arusha kule. Nilikuwa niko Dodoma kipindi bungeni, nikasikia Dar, Dodoma, Arusha, vijana watatu wanashikiliwa na jeshi la polisi kwa jaribio la kutaka kuiba mwenge wa uhuru. Niliwapenda sana wale washikaji mimi. Sijui kwa nini walikosa ile dili sasa. Kuna masela waliuvizia ule mwenge pale Arusha pale. Nikafanya ya wameniuzi hao. Kwa nini? Hawangeuchukua kabisa huko. Wale vijana mpaka leo nawatafuta. Na najua hizi clip zitaenda. Vijana mkisikia sauti yangu kama ni nyie, tuonane, nyie ni wangu kabisa, wana nyie. Ndugu zangu, hebu fikiria kila kata 500,000 na mbuzi wawili. Eti nini nakuja? Kuna moto unakuja kutembeza. Mwenge ni ibada ya sanamu. Mwenge unatakiwa uende kwenye nyumba ya makumbusho ukakae. Eti mwenge unawashwa Dar es Salaam, rais anaenda kuzindua moto. Moto unawashwa. Yaani mkitaka kujua sisi ni machizi, ni kwamba polisi wamezunguka moto. OCD, RPC anapigia moto saluti, uchizi huo. Alafu sasa tangazo, tangazo. Ndugu zangu watu wa Muheza, tutakusanyika, mwenge wa uhuru utapita katika barabara zetu na utalala katika viwanja vya Muheza kwa ofisi ya mkuu wa wilaya, wananchi wote magharibi. Na hiyo mmeenda kusimama barabarani, mwenge huo, mwenge mbio mbio, mwenge tuna upumbavu, uchizi. Yaani nakwambia utakuja kufanyika utafiti tukishakufa, alafu utafiti utasema hivi, kuna miaka Tanzania watu wote walikuwa vichaa lakini bado walikuwa wanatembea. Nakwambia utakuja utafiti utakuja. Alafu ule moto unawashwa, unasindikizwa na mkuu wa mkoa, alafu kila wilaya inapokelewa na mkuu wa wilaya, mkurugenzi, walimu wanaacha shule. Hao polisi ukiwakuta kwenye yale magari wameshikilia mabunduki hivi, utafikiri wanatembeza almasi kilo 100, kumbe moto kibatari. Ukisogea karibu na moto, afanye mwenge wa uhuru unapita. Acha mwenge wa uhuru wapi? Uchizi huo. People. Alafu ule moto unafika Muheza, mmeshachangishwa mbuzi, mmechangishwa mbuzi na nini? Na 500,000 na kila nyumba 500 500. Natoa amri Yosefa, mwanachadema yoyote, mwananchi yoyote kuchangia mwenge sio takwa la kisheria, ni uhuni na wizi. Msichangie mwenge tena, mkimbize yule mtu anakuja kuomba mwenge. Mbona kwangu wapitani? Wapite waone. Alafu moto ukifika hapa, polisi wanakesha kesha. Alafu kila saa mkuu wa wilaya kavaa mpaka t-shirt. Mbio za mwenge wa uhuru 2024 Muheza, kilimo haki tunaweza. Ushamba, makauli mbiu ajabu. Alafu mwenge unatoka Dar es Salaam unafika Muheza, msafara umetumia bilioni 5, unakuja kuzindua choo matundu 5 kilichojengwa kwa msaada wa watu wa Marekani. Mnaona uchizi huo eh? Alafu moto kesho yako unaambiwa moto unaelekea Korogwe. Kwa Korogwe pale, mkuu wa wilaya Korogwe, OCD, mkurugenzi, walimu hawaendi shule na watoto wote wanatoka darasani, wanakuja mpakani mwa Korogwe na Muheza kusubiri nini? Moto. Hapo umeshaona wanavyokabidhiana?
Utafikiri wanakabidhiana roho za watu zinazoenda mbinguni. Moto ule tunakabidhi sasa moto ule. Unaanza unatolewa tena pale, amechukua mkuu wa wilaya, uko barabarani, mabasi yanapita, pisha, unaona polisi, pisha, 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 afande, kuna nini? Moto, moto, kuna moto, moto, moto. Ukifika Korogwe, people, moto unakwenda kuzindua matumizi bora ya kondom. Alafu moto unawaka Korogwe, unaanza kuitafuta Mombo, Kilimanjaro. Kilimanjaro, mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro anatoka Moshi mjini, anapita na wakuu wa wilaya Moshi vijijini, Same, Mwanga, wakurugenzi, yanakuja magari 500 kupokea moto mpakani mwa Tanga na Kilimanjaro. Wanaanza ziara kwenda Kilimanjaro. Wakifika Same wanazindua kisima cha kupampa kilichojengwa kwa msaada wa watu wa Korea, umetumia bilioni 3. Sisi sijui mmeelewa nani chizi? Ni wao sisi, kwa sababu tungekuwa sio machizi na huu tunaona ule upumbavu, hata ujanja wao wa kuiba kura tungeuzuia kwa sauti ya umma na maandamano makubwa siku ya uchaguzi.